Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Ibadallah, tunaendelea kuhusiana na masala ya kuvunja saumu ya mtu, zile vitu ambavyo kwamba zinavunja saumu. Naam, kunayo kule kumbusu mke wa mtu, mtu kubusu mke wake ama kumhag ama kumshika. Je, haya yanavunja saumu? Tulieleza katika halqa iliyotangulia kwamba mtu akiwa ameoa akambusu mke wake ama akamhag ama akamshikashika, inakuwa ni jaiz kwa mwenye kufunga, ila endapo mtu atakuwa anahofia nafsi yake kwamba atatokwa na manii ama akifanya hivyo itamchochea kuweza kumwingilia mke wake. Inachukizwa jambo hilo na ahlul ilm. Wenye ilmu wanasema kwamba haifai kwa mtu kama yule kwenda kumbusu mke wake na kumhag, naam, kwa sababu inaweza kumpelekea mwisho wa siku akamwingilia mke wake. Na vile vile imechukizwa hasa hasa kwa vijana wadogo ambao kwamba sio watu wazima kuweza kufanya hayo na ahlul ilm, kwa sababu wanafahamu vijana ile uchochezi na hisia ambayo kwamba wapo nayo katika viwiliwili vyao. Kwa hiyo wakachukiza maulama kwa hadithi ambayo kwamba ilipokelewa kutoka kwa Rasul alayhi salatu wassalam, ambayo kwamba alisimulia Abi Huraira radhiyallahu azza wa jal iwe juu yake. Anasema Abi Huraira, kuna siku mtu alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akamuuliza kuhusiana na kumbusu mke wake ama kumhag ama kumshikashika. Rasul alayhi salatu wassalam akamruhusu mtu kama huyo, akaondoka. Akaja mwingine akauliza swali kama ile ile kwamba je, naweza kuruhusiwa kumhag mke wangu na kumbusu na kumshika? Rasul alayhi salatu wassalam nahahu, akamzuia mtu kama yule. Alimruhusu yule mtu mzima ambaye kwamba kuna ujuzi na anaweza kumiliki nafsi yake, lakini alimzuia kijana ambaye kwamba alifahamu huyu hawezi kuzuia nafsi yake kutokamana na kuelekea pabaya. Kwa hiyo mtu mwenyewe anafahamu nafsi yake, bali linsanu ala nafsihi basira, mtu mwenyewe anafahamu nafsi yake yuko na uwezo gani. Kama hauna uwezo huo, jitenge na ujiweke mbali na hayo. Endapo Allah akiwa amekupatia nguvu ya kuweza kumiliki nafsi yako na kumiliki matamanio ya nafsi, basi haiwi ubaya wewe kumbusu mke wako ama kumhag mke wako ama kucheza na mke wako. Wallahu a'lam bisawab. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.